Akizungumza na wanahabari, mkuu wa mkoa wa Pwani mara baada ya mazungumzo na wajumbe hao ambao kati yao ni viongozi wa serikali wawili kutoka nchini China na wafanyabiashara watatu, wametembelea maonyesho ya viwanda na fursa ya uwekezaji katika mkoa wa Pwani yanayoendelea katika viwanja vya ofisi ya mkuu wa mkoa, na mkuu wa mkoa huyo amesema amewakabidhi mwongozo wa uwekezaji ili kuchagua ni sekta ipi inayowafaa kuwekeza.
Mwongozo wetu wa uwekezaji ambao tayari wanao, na wakataka wapite angalau ili waone maeneo hasa makubwa mawili ambayo wamependa sana kuona. Kwanza kuona mabenki yetu kama yanaweza yakatoa mikopo, lakini pili kwenda TIC pale ili kuona kwamba ni fursa gani au ni incentives gani ambazo wanaweza wakapata baada ya kuwekeza. Na pia tumepeleka EPZA kwa sababu hizi ni taasisi za serikali ambazo pia wamepewa ufafanuzi wa masuala mbalimbali ya uwekezaji katika nchi yetu.
Katika maonyesho hayo, washiriki wa shirika la maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC, kituo cha uwekezaji Tanzania TIC na shirika la viwango Tanzania TBS wameendelea kuhamasisha wawekezaji kutumia fursa zilizopo kwa ajili ya kuinua uchumi wa Tanzania.
Tuna rasilimali, tuna malighafi zote kwa ajili ya kuweza kutengeneza haya mafuta ya kula. Tuna alizeti, tuna karanga, tuna ufuta, tuna mahindi. Hivyo tunaendelea kuwakaribisha wawekezaji wazawa na wageni waweze kuja kuweka viwanda kwa ajili ya kuzalisha mafuta. Eneo lingine ambalo tunaendelea kulitangaza kwa wawekezaji wetu, ndugu mtangazaji, ni kwenye eneo la kuunganisha magari.
Kwa mujibu wa wajumbe hao wa jimbo la HEBEI, wamekuwa chachu kwa kuongoza teknolojia mbalimbali na wameanza kuzalisha simenti tangu mwaka 1889 na tayari wamewekeza kwenye nchi 90 duniani na Afrika nchi 27 na wana miradi 127. Maonyesho ya viwanda na fursa ya uwekezaji yanayoendelea mkoani humo yanatarajiwa kufungwa hii leo na Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Kayanza Pinda. Mariam Songoro, Azam News, Kibaha, Pwani.